The Profile.
Aggrey Joshua Mwanri alizaliwa tarehe 17 Julai mwaka 1955 wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro.
Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi chikichi, sukuma ndani wote, wale ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hiyo, sukuma ndani.
Katika kutumikia taifa akiwa katika nyadhifa mbalimbali, Mwanri amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mwaka 1997 hadi mwaka 2000 na baadaye akachaguliwa na wananchi kuwa mbunge katika jimbo la Siha akiwa na tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Siha ambayo kwa sasa ni wilaya ipo katika mkoa wa Kilimanjaro na ilianzishwa mwaka 2005 baada ya kuigawa wilaya Hai. Ndani ya jimbo la Siha lina zaidi ya vijiji 39 na lina zaidi ya wakazi 150,000. Aggrey Mwanri kwa kuonekana anapenda sana siasa hasa katika wilaya ya Siha ambayo ilishiriki pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, wakati huo likiwa ni jimbo ambalo ni sehemu ya majimbo mawili ya wilaya Hai. Aliendelea kutetea nafasi mbalimbali alizokuwa akizipata katika wilaya hiyo. Aggrey pia aliwahi kuteuliwa kuwa naibu waziri wa TAMISEMI katika serikali ya awamu ya 4. Amekuwa pia miongoni mwa wakuu wa mikoa 13 walioteuliwa na Rais John Magufuli kuongoza mkoa wa Tabora tangu Machi 13 mwaka 2016, na amekuwa akitumia nafasi hiyo vyema na kutendea haki vilivyo. Katika wakuu wa mikoa wa serikali ya awamu ya 5, RC Aggrey Joshua Mwanri ameonekana ana hekima na kipawa kikubwa cha kuongoza mkoa wake. Katika mkoa wake Mwanri amekuwa akifanya kazi kwa vitendo badala ya kukaa tu ofisini. Akiwa nje amejipatia sifa kwa misemo yake kama vile mtendaji mzembe, fyekelea mbali, mlaji wa mali za umma, tia ndani na kadhalika. Wengi hujiuliza sababu ya kutumia lugha ya ukali wakati akifanya mambo yake, hasa shughuli za ujenzi wa taifa. Ni nini hasa? Lakini yeye amewahi kusema hivi, staili yake ya kufanya kazi ni kuamini kwamba yeye jambo analolifanya Mungu tu kamwagiza kufanya, na kukutana na watu tofauti tofauti tena wenye uelewa tofauti. Hivyo kutumia lugha za mifano ni kutaka tu kueleweka kwa watu, yani kueleweka kwa kila mmoja ambaye anafanya kazi. Miongoni mwa kauli zake zilizoibua mijadala katika mitandao ya kijamii ni pamoja na injinia soma hiyo, sukuma ndani, fyekelea mbali, na ile ya wakulima tatizo betri, na nyingine nyingi sana. Ikiwemo pamoja na ile nyosha mkono, jifanye kama unajikuna hivi.
Mamlaka hii inaitwa manispaa ya Tabora hapa. Cheo kinachofuata hapa tutaitwa jiji. Na tukiitwa jiji maana yake sisi tutakuwa ni sawa sana Toronto, ni sawa sana Montreal, ni sawa sana Kobe, ni sawa sana Tokyo, ni sawa sana New Delhi, ni sawa sana Mexico, ni sawa sana Johannesburg, ni sawa sana Nairobi na Dar es Salaam na Khartoum. Nenda hapo mjini kaangalia nyumba zilizojengwa hapo, kama hujazimia kwenye kiti na Biblia umeshikilia.
Watu wengi hasa wameweza kumfahamu kwa kupitia vichekesho vyake hivyo ama lugha anazozitumia katika utendaji kazi, ambaye yeye anasema zinamfanya kueleweka zaidi na watu wengi, especially akitumia lugha za mifano. Umaarufu wake umeibuka zaidi baada baadhi ya kauli zake kugeuzwa vibwagizo katika vipindi vya burudani, redio pamoja na mitandao ya kijamii, hata matangazo pia. Na hata kuna mtu mmoja hivi ameweza kutengeneza kauli zake na hata kupata wimbo. Huyu ndiye RC Mwanri. Naitwa Given Mashishanga, nimekuletea hii profile fupi ya kwake Aggrey Mwanri. Wengi wanamfahamu kama mzee wa Sukuma Ndani. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Una kipi kuhusu yeye ambacho kimekuvutia sana kwa mwaka 2018 na sasa tukiwa ndani ya mwaka 2019, kwa kuunga tu jitihada na kazi ambazo anazifanya? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, then kila kitu kinakuwa vizuri. Stay watch. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.